Yes, hali gani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine. E bwana, baada ya kutrend kwa video ambayo inadaiwa kuwa ni ya mwanadada Vestina Cute akifukuzwa na mume wake, sijui ni mume wake, sijui ni bwana wake. Nimeamua nije kuzungumza naye kwa mara nyingine ili atueleze ilikuwaje.
Nipishe basi niingie ndani.
Ujue mimi nimefika hapa toka asubuhi, naulizia hapa majirani wote, naulizia huyu mwanamke yuko wapi, wananiambia huyu wewe kazi yako kuja unatoka usiku asubuhi unarudi usiku, unatoka asubuhi unarudi usiku.
Eh bwana, basi nipishe kwa.
Sikiliza,
Nipishe niingie ndani, kwani shida nini?
Takubutua, takubutua. Takubutua sasa hivi. Wewe unajiposti mitandaoni unamiliki matajiri mjini hapa akina Moa, au sio?
Sasa unabutua nini? Sasa mambo na wewe ni mambo ya kuongea bwana, mambo si ya kawaida.
Hebu subiri huko. Wewe.
Niache bwana niingie ndani, wewe vipi?
Jirani, jirani, vipi tena hapo jamani?
Subiri basi niingie ndani, unanidhalilisha bwana mimi mbele za watu.
Yaani mimi niende kwenye harakati zangu.
Oa, mjomba, samahani.
Wewe mjomba, sikiliza, sikiliza. Hii kesi ya kuhusu.
Sawa,
Wewe. Mjomba, takubutua.
mjomba, sikiliza basi. Basi ingieni ndani basi mgombane sasa.
Hii kesi ya
Ameonekana akifukuzwa namna ile na mwanaume. Vestina, vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa.
Ulinimind sana juu ya kupost ile video clip ambayo inaonyesha wewe ukifukuzwa na hata ukafikia hatua upokei simu zangu, ukaniblock WhatsApp. Sijui ni wapi ambako nilikosea kwa sababu mimi baada ya kutumia ile video nilipatwa na mshangao. Na hata ukiona nilivyoposti, niliposti yani sina uhakika. Nikawa nahoji, je, ni kweli kabisa kwamba Vestina ndo ambaye amefanywa namna hii? Na nakumbuka before sijaposti nilikupigia simu lakini ukaniambia uko busy. Nilikupigia mara mbili ukaniambia niko busy, nikamwambia kuna jambo nataka tuongee, ukaniambia uko busy. Basi mimi nikaona uko busy sana nikaamua ni post. Ila wewe ni mind sana. Kwanza nataka nijue imekuwa kuwaje kwa wewe na ulivyonielezea maisha ulionayo, video ya namna ile tena kuonekana ikileak mitandaoni.
Unajua nini? Unajua kwanza wewe una mambo ya kitoto.
Mimi tena.
Kwa sababu nakwambia hivyo una mambo ya kitoto. Kwa sababu ukiangalia vizuri, wewe mimi unanijua vizuri. Mimi naweza nikaishi mazingira kama yale. Madumu sijui yamejaa vile. Why nimekukosea nini mino? Eh? Alafu mimi sio maisha yangu yale kama unavyonijua. Mimi namiliki range kama nilivyokuambia, na wewe nimekuja nalo kwenye interview umeliona. Lakini unanikandia mwanangu, umenielewa? Kitu kingine kwamba nataka kuambia kwamba mashabiki zangu, wanawake wenzangu madoni, yule sio mimi. Yaani kwanza ukiangalia saizi kuna teknolojia kubwa. Maybe mtu katengeneza AI, yule demu afanani na mimi kabisa. Hebu angalia yule demu yale mazingira. Mimi naweza nikaa na mwanaume anapaka bleach kama vile, yani mwanaume mshamba yule shamba boy. Oya, mimi natembea na madoni. Oya mwanangu umenizalilisha sana.
Kwa hiyo yule kwenye ile video sio wewe.
Yule demu sio mimi. Yaani labda ni AI.
Kwa hiyo yule sio wewe kwenye ile video.
Narudia tena, yule sio
Kwa ile video umeiangalia lakini kwa vizuri?
video nimeangalia vizuri. Na wewe nadhani wewe unanijua mimi jinsi nilivyo muonekano wangu. Mimi ni demu fulani hivi. Siwezi kuishi mazingira kama yale. Ghetto lina madumu. Mimi Mino, eh?
Kwa hiyo wewe kwenye ile video sio wewe kwa sababu pale ghetto linaonekana lina madumu, au sio wewe kwa sababu muonekano wa yule haufanani na muonekano wako?
Cha kwanza sio mimi kwa sababu mimi siwezi kuishi mazingira yale. Cha pili, mimi siwezi kutembea na kibwana kama kile, umenielewa? Na wewe unajua siku ile umekuja pale umenipa interview, mimi nimekuokotesha, afu unanipostia video kama hiyo. Inawezekanaje? Unanichafulia brand yangu kwa sababu mimi nafanya kazi zangu na system zangu bro. Umenielewa? Kama unavyojua system, oye, ngoja basi niwaambie. Eh? Mimi nafanya system zangu, okay. Mimi nasafirisha maandazi nje ya nchi Washington. Nasafirisha maandazi na karanga. Umenielewa? Mwisho wa siku mimi napata hela zangu nanunua range kupitia hiyo biashara ya maandazi.
Kwa hiyo unauza maandazi.
Nauza maandazi nje ya nchi, umenielewa?
Hiyo pesa ambayo ulisema milioni 500 uliosema uko nayo benki umeipata kwa sababu ya kuuza ya hizo biashara au na biashara nyingine?
Mimi nauza maandazi bro, nina tenda nyingi. Watu wa Washington hawana muda, watu wanakuwa kazini. Kwa hiyo wanakuwa mimi ndo napandisha maandazi kwenye ndege na wapelekea. Umenielewa? Ndo kazi yangu, ndo imenifanya mimi nijulikane, ninunue range na niwe na maisha ambayo mimi nilikuwa nayo.
Kwa hiyo kwenye ile interview ya kwanza ulivyosema wewe ni mtu wa system uliokuwa unamaanisha ndio hiyo unayosema sasa.
Ya system ndo hiyo ya kuuza maandazi na karanga na kusafirisha nje ya nchi. Umenielewa? Sasa unavyonionyesha mimi nipo na vibenteni. Oya.
Ninavyokuonesha mimi au ilivyoonekana video?
Wewe si ndio umeposti? Kuna mtu ameposti. Mimi nakuheshimu bro. Nakuheshimu sana.
Hivi ule jamaa ambaye anaonekana kwenye ile video wewe unamjua?
Hapana, simfahamu.
Yaani huwezi amini yule kaka simjui kabisa. Unajua kuna watu wengine wanapenda wakiona dem fulani hivi kaenda anataka naye apite na upepo, anatafuta na mtu ambaye amefanyaje, ameenda naye. Unaona, ukiangalia yule bro yule anatafuta upepo. Kwa sababu yule bro mimi nishie kuonaga viclip yake fulani anajifanya yeye anajiita Pacome Pacome. Kwa hiyo akatafuta kwa sababu kaona mimi nishaenda mjini na nina value zangu.
Ndio.
Akaamua atafute demu ambaye anafanana na mimi aje afanye upuzi kama huo. Nitamchukulia sheria.
Kwa hiyo unataka kumchukulia hatua za kisheria kwa sababu zipi?
Kwa sababu amenichafuria brand yangu.
Sasa kakuchafulia kivipi? Kwa sababu unasema amemtafuta mwanamke ambaye anamfanana na wewe au?
Yeah, kwa sababu wewe unachafua brand bro. Kwa sababu mimi saizi ni brand kubwa. Wewe unawezaje ukaniweka mimi kinyumba chenye madumu kama kile ukasema eti ni mimi? What happened? Ha?
Kwa hiyo yule sio wewe.
Sio mimi Mino. Nishamaliza afu nawe utanikera sasa hivi.
Sasa Vestina, mimi nitakukera kwa lipi?
Kwa sababu wewe unajua sio mimi, ila kwa sababu unatafuta umbea. Ndo?
Sio kutafuta umbea, sio kutafuta umbea, ni kutafuta habari kwa sababu watu wengi sana, nadhani umesoma comment kwenye ile clip.
Yeah.
Watu wamecomment vitu vingi sana kwenye Facebook, TikTok, Instagram, watu wamecomment vitu vingi. So lazima waje wapate ukweli, wajue nini ambacho kilitokea, kwa sababu yawezekana umepitia changamoto, labda umefilisika, labda huna pa kulala sasa hivi.
Yaani mimi nikija kufilisika. Nimefilisika, nasema kama hapa nimefilisika. Ndani na bilioni 3 na bilioni 4. Nimemaliza. Umeelewa?
Ndio.
Ehe, ndo nimefilisika. Kwa hiyo mimi siwezi kulala njaa na siwezi kukaa kwenye mazingira kama yale bro. Hivi.
Kwani madumu yana shida gani?
Sasa madumu hapa kama banda la kulisha nguruwe. Wewe unaona ile ni nyumba ile?
Kwani wewe unakunywa maji ya aina gani ambayo unakunywa?
Maji nakunywa mimi. Nakunywa maji special. Yeah.
Ya dukani.
Maji ya dukani?
Special ndo yapi?
Oya, mimi maji ninayokunywa USA. Kuna jamaa yangu fulani hivi yupo kule USA anaitwa Saidi kutoka Marekani. Huwaga ndo ananiletea maji kila wiki. Yanajazwa kwenye dumu, yanawekwa kwenye ndege, mwamba na kunywa hapa. Maji mimi situmii maji ya aina yoyote zaidi ya hayo.
Okay.
Okay.
Pole sana lakini kwa sababu kama kwenye ile clip ni wewe, basi inawezekana moyoni utakuwa unapitia mazito. Hivi sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi? Au saizi naishi Mikocheni.
Uko Mikocheni.
Yes.
Okay. Yule binti kama kweli sio wewe, labda mmefanana, umejitahidi kumtafuta labda ili uongee naye, labda ni pacha yako.
Siongei na vichaa. Umeelewa? Nimemwacha tu kwa sababu mimi nina hela zangu, ile nikiamua kumfanyia kitu chochote nina uwezo wa kumfanyia kitu chochote. Ila kwa sababu ya huruma nimekausha na huyo msela nimemsamehe. Yeah, kwa sababu ukiwa star bwana unatakiwa ukabiliane na kila kitu. Umeona, mwingine ataongea hili, mwingine hili, yote tu apite na upepo. Lakini mimi nishajua sasa hivi thamani yangu mimi ni nani. Mimi nishakuwa star. Kwa hiyo wengi watakuja wataongea vingi, lakini Vestina Cute ni mmoja tu, tajiri, bilionea.
Watu wanasema kwamba wewe unajisifia sana lakini huna lolote. Mimi sisemi mimi, nasema watu, kwa sababu hata wewe comment unazisoma ujue. Watu wanavyosema pale, wewe huna lolote, wewe nini? Alafu vile ulivyosema kwamba huwezi kutoka na mwanaume maskini ambaye ana hela, ndo wamekumind sana ujue.
Sasa ni uongo. Kuna mwanamke ambaye anaweza kutoka na mwanaume maskini karne hii? Mimi naongea sio kama sijigambi. Hiyo inatokana kwamba wanawake najua mtabisha. Lakini karne hii wanaume ni waragai. Unaweza kumvumilia mwanaume na bado akaja akapata akakupa pigo kubwa sana. Umeelewa brother? Kwa hiyo wanawake wa saizi wengi kutembea na mwanaume hana kitu, tuanze chini. Zamani watu walikuwa wanaweza kwa sababu kidogo at least wanaume wa zamani walikuwa watakatifu.
Ndio.
Ila sasa hivi hamna anayeweza. Mimi mwenyewe siwezi kutembea na mwanaume ambaye hana hela. Ah, bro.
Kuna mmoja aliuliza babako anazo?
Sasa haya mambo tuachane nayo.
Waliuliza au mashabiki ni private.
Hiyo ni private. Hiyo ni private.
Kweli. Kweli. Okay, kwa sasa hivi nikikupa nafasi ya kumwambia Pacome wa mchongo ambaye umemuita wewe, nikikwambia chukua nafasi hii kumwambia neno moja, utamwambia nini?
Namwambia aendelee kufanya kazi yake ya kuuza nguo pale. Umeelewa? Lakini kama anatafuta kiki, sio kupitia ustaa.
Anauza nguo?
Anauza nguo.
Kwani wewe unamjua?
Mimi nimepitia kwenye peji yake, maana anauza vinguo. Kwa hiyo watu kama nataka support watu wakamsupport, lakini mimi sitaki mazoea na yeye kwa sababu nitamfanya kitu kibaya.
Umeangalia peji yake. Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Oho. Mimi naweza nikamwaga milioni ngapi hapo? Nikamtupia majini akasaulika.
Sawa. Mimi nikushukuru. Kama nimekukera pia unisamehe.
Na wewe mimi siwezi kusamehe Mino.